Guys, karibu katika channel yetu ya Heritage Tech. Leo nitaenda kuwafundisha namna ya kutoa background katika picha yoyote ile. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. So kitu cha kwanza mimi nitaanza na kwa kudownload picha, kwa sababu nitaanza kwa kudownload picha. Nitaandika chochote tu, picha kuhusu yoyote, nitaandika Avengers. Nita download picha ya logo ya Avengers, Avengers logo. Hakikisha picha yako ni iko kwenye PNG form. Kwa hapa nita download picha. Ngoja tuchague yenye background nyeusi. Yenye background nyeusi, ngoja tuchukue hapa. Ngoja tuchukue hapa, nita click download. Nita click download. Hapo imeisha download. So nitaenda tena nitaandika, utaenda kwenye search engine yako sasa, ili tuanze kwa kutoa hiyo background. Kwa hiyo utaanza kwa kuandika bg remover, bg remover. Uta click search. After there uta click link ya kwanza hii, link ya kwanza, make sure una click link ya kwanza. So uta click link ya kwanza. Hii website ni kwa ajili ya kutoa background kama unavyoona. Tukishuka inasema remove, unatoa background yako within 5 seconds only, yaani kitendo cha 1 2 3 4 5 unakuwa umeshatoa background katika picha yako. So utaenda uclick hapa upload image, hii button ya upload image hii hapa, upload image. Kwa hiyo uta click button ya upload image, itakupeleka katika files za simu yako. Kwa hiyo utachagua picha tulio download, tutaenda kwenye downloads, tuta click hapa, download picha ya Avengers. Kwa hiyo uta click hii hapa, tutasubiri load, yani kitendo cha dakika 5 inakuwa imemaliza. So kama unavyoona picha yetu iko tayari. Hizi ni kazi zingine ambazo nilikuwa nishafanya. So ili unaweza ukachagua download picha quality ya hii au download full HD. Kwa hiyo mimi nita download tu quality ya kawaida. Uta click hapa download button hapo download, uta click download, itakuletea hivi, uta download. So after there itamaliza ku download. So ni kitu simple sana. Nita click ili nione kama picha yangu imetolewa background. Kama mnavyoona picha yangu sasa hivi haina background. Hii picha naweza nikaitumia katika shughuli zangu zozote. So usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Kitu kingine,